Hello, habari. Naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Wapendwa, katika video hii nitakueleza makosa ambayo watu wengi wanafanya wanapokuwa na boost tangazo. Kama wewe ni mgeni, basi bofya subscribe ili uweze kupata ujumbe kwa video zingine ambazo tutakuwa tumetoa. Uhitaji kuangalia kwenye channel kila siku, ukibofya subscribe utapata ujumbe ambao utakujulisha kwamba tumetoa video mpya. Ukishaingia katika peji yako ya Facebook inayokuruhusu kurusha matangazo, kama unavyoona hapa, hii ndio page ya Facebook ambayo inaruhusu matangazo. Unapokuja katika post ambayo umekwisha post, ukiboost post inakupeleka kwenye peji ya kuboost post ambayo unatakiwa kujaza vipengele kadhaa ili post yako iweze kuruka. Makosa ambayo watu wengi sana wanafanya wanapoboost tangazo na hivyo kushindwa kupata matokeo mazuri ni mengi. Nitakueleza kosa mawili ambayo watu wanayafanya. Kosa la kwanza, unapoboost post, kitu cha kwanza kabisa unatakiwa kuseti button ambayo itakuwa kwenye tangazo lako. Kama unavyoona hapa, hili ndio tangazo, mchezo wa hakika na uaminifu. Chini hapa kuna call now. Hii ni button ambayo inaonekana kwenye ile tangazo. Kwa hiyo mteja anapokuwa ana scroll kwenye tangazo lako, kitu cha kwanza kabisa akivutiwa na tangazo, ana click button ambayo iko chini ya tangazo lako, na akiclick button hiyo message inatumwa moja kwa moja, au kama umeweka call now, ina maana atakupigia simu. Kwa hiyo watu wengi wanakuta hapa wanakosea kuweka button, hivyo ujumbe zinakuwa zinaenda sehemu ambapo hakutarajia. Kwa hiyo hapa unaweza ukachagua button ya kuweka ambayo kama unahitaji kupata message kwenye simu yako ya WhatsApp utaweka message WhatsApp, send message. Na ukimaanisha send message kwenye tangazo lako, nalo itabadilika button, itakuwa inaonekana send message, send message. Hii inaonyesha kwamba message zitakazokuwa zinatumwa zitakuwa zinaenda kwenye message. Kwa hiyo kosa ambalo sasa watu wengi wanafanya, wanasahau kubadilisha button. Ukija katika kipengele cha apps, hizi ni apps ambayo tangazo lako linapokuwa lina run, mteja akibofya button, message inaweza ikaja Messenger, ikaja Instagram, ikaja WhatsApp au ikaja Facebook. Kwa hiyo ukiuncheck, ukiondoa hii Messenger, maana yake ni kwamba button ya tangazo lako itabadilika, itakuwa ni WhatsApp. Kama umeweka send message, maana yake itakuwa ni WhatsApp. Unaona button ya tangazo imebadilika, imekuwa ni WhatsApp. Kwa maana hiyo mteja akibofya button hii, message itakwenda kwenye simu yako ya WhatsApp, utaona message ya WhatsApp. Lakini ukiacha uncheck, maana yake message itakwenda Messenger. Kwa hiyo watu wengi sana wanafanya makosa haya. Kosa lingine ambalo watu wengi wanafanya ni budget. Unapo set budget ya tangazo lako, hakikisha una set budget kulingana na audience. Audience ni hadhira ambayo tangazo lako ndio watu ambao watakaoliona. Kwa hiyo ukija hapa kwenye kipengele cha audience uta click ili kuedit hadhira. Kwa hiyo utaona hapa kwamba kuna gender, kwamba unaweza ukachagua all, ukachagua wanawake au wanaume. Kwa hiyo kama hadhira yako ni ndogo, unawalenga let's say watu wenye umri wa miaka 21 mpaka miaka 45. Tangazo litakuwa lina run kwa watu tu wenye akaunti ambao wamesajili kwamba wana umri wa miaka hii kuanzia 21 mpaka 45 tu. Halitaenda kwa mtu aliye chini ya miaka 20.
Na kama unalenga wanawake tu, ina maana hadhira itazidi kupungua, itakuwa ndogo. Kwa hiyo tangazo litakuwa linatafuta watu ambao wana hizo specification za umri na jinsia hiyo tu. Kwa maana hiyo hadhira itakuwa ni ndogo. Kwa hiyo kama ukiweka bajeti ndogo, let's say ukaweka $1 siku tatu, siku tatu kwa $1, siku tatu kwa $1, maana yake ni kwamba watu watakuwa wanaona tangazo lako ni watu 2100 mpaka 6,000. Katika watu 2100 mpaka 6,000 ni watu wachache ambao watakuwa na ule umri ambao wewe umeutarget. Kwa hiyo uwezekano wa wewe kupata watu wengi utakuwa ni mchache sana, kwa sababu watu wenye umri huo wanakuwa umewapunguza, afu ni wanawake tu. Kwa hiyo ndio maana tunashauri mtu, kama hadhira yako ni ndogo, ongeza budget. Unaweza kuweka $2 kwa siku, sasa na $6 kwa siku tatu, utaona kiwango cha watu watakaoona tangazo lako itaongezeka. Kwa hiyo target ya wale watu wenye umri wa miaka 21 mpaka 45 nayo itaongezeka kwa sababu itakuwa ni watu wengi. Kama umefaidika na video hii, basi bofya subscribe, tukutane kwenye video ijayo.